You are ready, mniambie. Okay, kwa majina naitwa Amos Wanjala Wanambwa, mkaaji wa Kakamega County, Likuyani Sub County. Na tumekuja hapa Kakamega kwa submission ya Public Benefit Organization ambayo sisi kama organization ya Mau Mau War Veterans tumesubmit recommendation zetu kwa PBO Regulations 2025 ambayo iko hapa siku ya leo Kakamega County. Na katika recommendation zetu tunajua kwamba hii PBO itatusaidia kwa mambo na money laundering, itatusaidia kucurb money laundering, itatusaidia kucurb vitu vingi sana ambazo tukipata pesa kutoka kwa mataifa za nje ama kwa wale wafadhili wa nje zitakuja na tutajua zinatumika kivipi. Sisi kama the Mau Mau War Veterans tumekuwa tunapigania sana wazee wetu wakuwe compensated. Wale wazee ambao walipigania uhuru wameachwa kwa shida sana. Kuna watoto wao, familia zao, kuna wale wazee walikufa, familia zao zimeachwa zikiteseka sana. That's why tunapigana sana hizo familia at least wapate fidia, kwa sababu bila upiganaji wao Kenya haingekuwa jinsi ilivyo, hatungekuwa tunapata uhuru, hatungekuwa na uhuru ambao tunao saizi, lakini kwa kupitia kwao Kenya ilipata huru. Ndio manake tumekuja hapa tuna support sana PBOs, PBO Act ambayo iliwekwa na rais aliyeaga, rais president the late, the former president Mwai Kibaki in 2013 na imekawia sana, so tunataka tuharakishe hii PBO ikue ianze kufanya kazi so that pesa za Mau Mau zitoke haraka, wazee wakuwe compensated. Tunaona wazee kama familia ya Bwana Elijah Wanameme Masinde kutoka Kimilili ilikuwa imesahaulika kabisa, lakini wakati tumeincorporate sisi pamoja, tumekuja foundation mingi, Jeremiah Mugi Foundation, Mau Mau War Veterans, kuna Dedan Kimathi Foundation, zote tumekuja pamoja, tunataka tulete wale wazee wote ambao walisahaulika wakuje wote at least wakuwe compensated. Asanteni sana, na pia nina wenzangu hapa najua wataongea mawili matatu.
So saizi, ngoja kidogo, saizi mko wangapi wenye bado mjakuwa compensated?
Kwa saizi tuko, unajua kila katika hii Kenya ni karibu kila mtu alipigania uhuru, sio tu kuna zile familia ambazo tunazisoma katika magazeti tunasema walipigania uhuru. Kuna ule hata babu yangu hajulikani, lakini alipigania uhuru. Maybe hata alikuwa muoga, lakini alikuwa anasaidia kwa wale wapiganaji kwa njia moja ama nyingine, wale wazee wa kitambo. So as at now tuko around in Kenya tuko around 185,000 members, lakini hatujawapata wote, so ndio bado tunawapata, tunawatafuta. That's why tumeweka ofisi zetu ziko countrywide, tuko Kakamega, Busia, kila mahali. So tuko na representatives ambao na pia tunaongea na machiefs wa area, tunaongea na county commissioners, wanatupatia support ya kutafuta hizo familia.
Na msipokuwa compensated mtafanya
Hatuwezi kosa kuwa compensated kwa sababu tunajua pesa ziko. Pesa ziko tena ni pesa mingi sana, so hatuwezi fanya kitu ambacho tunajua tu hatutafaidika. Yeah, pesa zipo.
Asante. Kwa majina, mimi ni Arap Ng'ok Songoi wa Psambu, nikiwa mwenyekiti katika Bungoma County ya MMV. Nataka tu nikusie nikisema ya kwamba mambo na Mau Mau, nataka kwanza nishukuru director wetu ambaye ni James Mahuria wa kuoka na IC Muki Foundation, na akahakikisha kila county lazima iwe captured. Haingesalia peke yake Mlima Kenya, kwa sababu alijua hii kitu kuna mtu Busia aliweza kuathirika kwa njia moja au nyingine, na katika hizi kaunti zote kuna wale waliaccommodate wale ambayo walikuwa wamefukuzwa wametoroka, na waliweza kuwatunza mpaka wakati uhuru ilipatikana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niseme tu ya kwamba familia hizo ambazo tayari wamekuwa identified na tumepeana majina, ningependa wao wapate fidia ili watoto wao wakaweze pia kupata elimu sawa na wengine katika nchi yetu ya Kenya. Na vile vile tungependa sana injustices ambayo ilitokea wakati ya unyanyasaji ya ubeberu ungeangalia ili haki ipatikane kwa wale ambao waliweza kukandamishwa wakati ule, wasiendelee kukandamishwa hadi sasa. Na Kenya hii haitakikani mtu saa hii apatikane ya kwamba ni squatter kwa sababu ya msungu kunyanyasa na kunyang'anywa makao yao, na mpaka saa hii bado ni squatter. Lazima serikali yetu ya Kenya waangalie na waone ya kwamba yule mtu pia anapata mahali anaweza kuita nyumbani, na watoto wake pia waseme tuna nyumbani, na watoto wao pia waseme tumeelimishwa sawa na yule mtoto mwingine. Ninafikiria kama hayo yatafanyika, tutaweza kufurahi sana na tutajua kumbe uhuru tumepata uhuru iliyo kweli kweli. Asanteni.
Atakushikia tu.
Sasa angalia hii kamera.
Asante sana. Mimi ninaitwa Cosmas Chaka kutoka kwa familia ya Elijah Masinde Wanameme. Sisi papa yetu alipigania uhuru kutoka mwaka wa 48 na akarudi 61. Alikuwa amefungwa Mandera, na Israel Khaoya alifungwa Manda Island, na Warumoli Wekuke alifungwa Lamu. Hawa wazee hawakupata kitu chochote, na ndio mimi nashukuru sasa shirika la Mau Mau limekuja kusajili sisi familia yetu vilevile tupate kitu kidogo kutoka kwa wale watu walikuwa wanatawala Kenya. Sisi hata mashamba hatuna. Elijah alikuwa anataka shamba ile wazungu walikuwa wamechukua iwe shamba inapewa watu bure, lakini Kenyatta akasema mpaka watu wanunue. Watu wengine walipewa bure, wao hii mafamili hawakupata mashamba, hakuna faida ni wamepewa. Ukiangalia mtoto wa Elijah hata sio mtu. Ukiangalia mama wa Elijah walipaki, hata tumekuja na mmoja aka hapa, sio hata ukienda kuangalia nyumba yao wanalala kama wanalala nje tu. Nashukuru sana director huyu amefanya kazi kubwa sana kukutafuta sisi. Sasa sisi tunaona labda tutafaidika. Ni hayo tu.
Mama sema moja mbili.
Asante sana kwa kutukaribisha hapa Kakamega. Mimi kwa majina naitwa Gladys Nanjala Masinde. Ninatoka area ya Maeni A. Na kwa vile Wanjala ameongea ni ukweli kabisa. Alafu kitu yenye Cosmas ya Chaka amesema, mimi ni mke wa Elisha namba 6. Tuko watatu, wasita wameaka, lakini kuna watoto, hata wao watatu waliacha watoto. Lakini kusema kweli maisha yetu yenye tunaishi sio maisha ya kawaida. Bali Elijah anaitwa shujaa. Elijah amevuma nchi yote. Lakini vile Cosmas amesema, ukiangalia familia ya Elijah hata compound yenyewe sio compound ya kawaida ambayo ni ya mzee ambaye alipigania uhuru wa Afrika. Kwa hivyo sisi kama wamama wajane tuliobaki hatupati chochote, hata pesa za ujane hatuna, hata ya uzeeni. Kuna mama ambao wamefika miaka 70 hawajapata pesa ya uzeeni. Kwa hivyo tumetupwa tu na serikali yetu ya Kenya. Tunaomba kama ingewezekana, vile Wanjala amesema, director wetu akituongoza nasi tupate kitu kama wajane, nasi tukuleko na watoto wetu, itakuwa sawa.
Tuko na wajukuu hawasomi kwa maana hatuna nguvu ya kuweka watoto shuleni. Hata wajukuu wengine wako form 4, sasa nimewawacha ingo nyumbani kwa sababu ya hakuna pesa ya kuwalipia. Kwa hivyo ninasema ya kwamba tumesema ni asante. Hii mambo tumeongea mara mingi, na hii ingekuwa mzuri, ingekuwa siku ya mwisho tuongee, alafu tuje tupate kitu kidogo nasi tufurahie maisha yetu, tukae kama watu ama wanawake wa shujaa. Na kusema kweli, hata watoto wetu mavazi na mabaya, hata hakuna mahali pa kulima, hakuna hata ng'ombe ya kukamua. Kwa hivyo tumechukua certificate vile rais wetu alituandikia, tukafurahia, pengine tukasema ni karibu hivi karibuni tupate kitu alafu kitusaidie. Tumeiweka hiyo certificate, tuko na mindila, lakini tumekaa nayo kama maritati, hatujapata kitu chochote mpaka wa leo. Kwa hivyo sisi tunaongea, isipokuwa tunaomba Mungu atufungulie njia nasi tupate kitu tukae kama watu. Ni hivyo tu, asante.